TV.
Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa mfano huu na utoa kwa kuonyesha huruma yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi na nyinyi wote tuko katika imani. Manake siku hiyo kisa anachotaka kukitoa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, likapitishwa jeneza la mtu Myahudi ambaye amekufa kinyume na imani ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu, lisimamikieni lile jeneza. Mmoja akasema, innaha janazatu yahudi ya Rasulullah, Mtume, hili sio jeneza la Muislamu, ni jeneza la Myahudi. Kwa nini tusimame? Mtume akasema simameni, na yeye akasimama, kisha akawauliza, alaisa biadami, kwani sio mtoto wa Adamu yule? Sio binadamu? Tumsimamie kumpa heshima ya ubinadamu. Wakasimama watu, kisha lilipopita, walivyokaa chini, akaonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilia sana, lia sana, mpaka ule udongo uliokuwa jirani yake ulitota machozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia, kwa nini unalia? Akasema, haya ndio yasema mimi. Akasema, nafsun qad aflatat minni, nafsun qad aflatat minni. Sasa ile ni nafsi imenichomoka mkononi, nilikuwepo wapi yule anakwenda motoni hivi sasa hivi? Hii ndio huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitaka watu wote waingie peponi pamoja na yeye. Na mimi hupenda hivyo, kila tunachokiona hichi ni cha kheri, basi tushiriki wote pamoja. Baada ya swala usifanye haraka kuondoka, tulia kidogo. Lakini vile vile ukisikia asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wewe usipitishwe, sema wa alaikumus salam warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mambo mengi sana mazuri unayapata pale. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Basi kabla ya dua, tulichotaka kukisema leo katika hutuba tukikazie kidogo, tukikazie ili tuyawahi mambo mengine, na ili uelewe mkazo huu nikumbuke hadithi aliyoipokea Imam Ahmad, kadhalika Imam Tirmidhi katika riwaya zao, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yasikilize haya, yasikilize. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la taqumu saa, kiyama hakitofika, hata takuna sanatu, mpaka uwe mwezi ufupi wake kashahri, kama yani hata takuna sana, mpaka uwe mwaka ufupi wake kashahri, ni kama mwezi mmoja. Anasema ukiona siku zimekwisha haraka haraka, mwaka upo kama mwezi hivi ufupi wake, basi ujue kiyama kinakaribia. Akasema wayakunu shahru, na uwe mwezi kaljumaa, ni kama wiki, na wiki iwe ni kama siku, na siku iwe ni kama saa moja, na hilo saa akasema kadharmi minan nar, iwe ni fupi sana kama kulichukua jani lilokauka ukalitia katika moto mkali linavyokwisha. Msalini Mtume Muhammad. Mpaka saa nayo iwe kadharmi minan nari, kama jani lililokauka chaka chaka ukalitia katika moto mkali, namna linavuliwa na kupotea. Je, tuulizane, muda huo umefika hujafika? Umefika hujafika? Ni juzi tu tulikuwa katika Ramadhani, ni juzi au ni jana au ni leo tu tulikuwa katika, lakini sasa tunakamilisha mwezi wa pili huu baada ya Ramadhani na tunakwenda katika mwezi wa tatu sasa hivi baada ya Ramadhani. Hii ni moja katika dalili za kiyama. Nini tunatakiwa sie tuwe? Chukua na hapo, tunatakiwa tujipange kukipokea kiyama kwa njia nyingi sana. Moja ni kuhakikisha kutopoteza sekunde au dakika au saa au siku au miezi au wiki zinazotangulia. Hakikisha unafanya kila kitu kwa spidi kubwa sana kama muda wenyewe unavyokwenda. Niwachekeshe kidogo. Wakati nataka kuingia msikitini, kabla sijashuka katika kipando, walikuja vijana wanaofanya kazi hapa msikitini, wakawa wana jambo wanataka waniambie. Mimi nikawakatalia wasiniambie.
Kwa nini? Nikamwambia mnanipotezea wakati, mnanipotezea wakati. Walivyoondoka wale, akaja mwingine afadhali nimekuona. Huyu pia nikamkatalia, mnanipotezea wakati. Na nikamkumbusha kisa cha mmoja katika salafu na salih ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Adi ibn Yaish. Adi ibn Yaish katika watu wema. Adi ibn Yaish huyu siku moja ilikuwa kama hivyo, anatembea barabarani, akatokea mtu akamsimamisha. Anamsimamisha ili amwambie aliyokuwa nayo yeye. Akamwambia, kabla sijasimama kwanza lisimamishe jua au kifi shamsa. Mnanisikia sijui? Mnanisikia vizuri? Tuna desturi sisi, ukimkuta mtu eti Waswahili tunaambiana ukimwona jumbe mwamkie. Hapana, panga muda wa kukutana naye yule mtu, isiwe mkutane tu suddenly faja hapo hapo muyamalize. Ujui yule mtu ana mipango gani na anakwenda wapi. Utamchukulia dakika na sekunde zake pale. Kama nilivyowaambia wale watu, sina mpango katika utaratibu wangu wa kumsikiliza mtu. Mpango wangu dakika ninazo nikatoe hutuba, baada ya hapo mnitafute kwa wakati wenu. Ndio Uislamu unavyotaka. Kisa cha nani? Adi ibn Yaish anaambia, kabla sijakusikiliza na kupa sharti moja, lisimamishe jua lisiendelee ili wakati wangu usimame tupate kuongea. Lakini kama uwezi kulisimamisha jua wakati wangu utakuwa unaendelea, sitaki unipotezee muda wangu na mambo niliyopanga hapa. Mswalieni Mtume Muhammad. Nani yuko hivyo? Nani yuko hivyo? Haya, ngoja nikupeni kisa cha mtu mwingine anaitwa Ibn Aqili Al-Hanbali. Ibn Aqili Al-Hanbali ametunga kitabu kinaitwa Al-Funun. Kinaitwa Al-Funun, yani ni kitabu ambacho ndani yake ameweka fani nyingi sana, mijaladi 800, sio kurasa 800, volumes 800. Nikisema hivyo unaelewa sijui? Yani juzu 800, hata huo msahafu una juzu 30. Yeye mavolume makubwa 800. Anaitwa Ibn Aqil al-Hanbali. Na sio kwamba ndio kitabu chake katika maisha ni hicho hicho tu, ana vitabu vingine vingi tu, vingine volume 40, volume 300, volume 600, lakini kikubwa ni volume 800. Sasa ukitaka kujua huyu mtu alikuwaje, nakupa kisa kimoja tu. Katika maneno yake anasema, mimi sipendi kula mkate, napenda kula keki. Sipendi. Sasa sikiza kisa hichi utajua kwa nini huyu alifanikiwa kutunga volume 800. Anasema mimi sipendi kula mkate, mimi napenda sana kula keki. Keki, unajua keki? Mkate, maana inawezekana watu mkate hawajui. Mkate na keki, unajua tofauti yake? Haya. Ukilisikia kwa mara ya kwanza neno hilo au kisa chake, unaweza kusema huyu bwana alikuwa anajipenda sana, hapendi mikate, anapenda keki tu. Alivyoulizwa kwa nini unapenda kula keki na wala upendi kula mkate, akasema naam, mkate unanipotezea muda kwa sababu unatafuna sana, unapoteza kiasi cha aya 50, lakini keki mutlaka ya kuitia katika ulimi tu ishayayuka, unafanya mambo mengine. Msali Mtume Muhammad. Ibn Aqil al-Hanbali, wewe uko wapi na watu kama hawa? Unapoteza poteza muda tu, unakaa dakika zako zinavyokwenda mwenyewe wala hujui. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima uwe una kwa sababu hawa wenzetu walikuwa hivi, walikuwa wanajua maneno ya Mwenyezi Mungu haya niliyoyataja katika Suratul Furqan, liman arada an yadhakkara au arada shukura, au ile aya katika Suratul Fatir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna dua namna mbili Mungu anakataa. Yeye Mungu akatai dua, lakini hizo mbili kasema wazi, hizo usikaribie kuniomba nitakataa. Unazijua hizo? Ha, nani anazijua aonyeshe mkono juu. Dua ambazo Mungu ukimuomba hataki hata uwe nani. Sasa hapo unaondoka unaenda wapi sasa? Na dua hizo sijui, kumbe nawe unaziomba kila siku. Dua ya kwanza ni ya kuongezewa muda. Muda wa kuishi. Mungu ukimwomba niongezee, Mungu akuongezei. Ipo katika Qur'ani, Suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum Min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akum minas salihin. Mungu anasemaje? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mtu kabla ya kufa anamwambia Mungu, usiniue, niongezee muda kidogo ili nikaswali. Mungu yeye anapenda watu waswali? Mungu si anapenda watu watoe sadaka? Sasa mwenyewe ndio unaona ujanja tena. Mwanadamu hapa anafanya ujanja, haombi kuswali, haombi kuhiji, haombi kuoa, haombi chochote. Yeye anaomba kutoa sadaka, kwa sababu akiomba chochote zaidi ya sadaka kina muda kidogo. Ukiomba Mungu laula akhartani ila ajalin qaribin fa usallia, Mungu nirudishe muda mdogo ili niswali, utaambiwa utatuchelewesha kuswali. Sasa hivi kuna baina ya dhuhuri na alasiri, mpaka ifike alasiri tutakuwa masaa matatu, utatuchelewesha kufa hapo hapo. Umeelewa vizuri? Lakini pia kabla ya kuswali lazima uelekee kibla muda huo. Kabla ya kuswali lazima utawadhe huo muda, sisi hatutaki. Au uombe hija, Mungu niecheleweshe ili nipate kufanyaje? Kuhiji. Hiji ishafika bado. Mwanadamu huwa anaomba jambo fupi. Mtu mmoja tu anashughulika hilo, sio wote. Wengine wote shughulikeni na mimi. Tumeelewana vizuri? Mungu nicheleweshe nisife ili nitoe sadaka. Unajua kwa nini? Kwa sababu sadaka haina haja kuelekea kibla, sadaka haina haja kutawadha, sadaka haina nia, sadaka haina sijui kuvaa vizuri, sadaka haina haja mwangaza, sadaka haina muda maalumu. Huko huku umekaa unampa sadaka mtu kwa nyuma anachukua, kwa mbele anachukua, umeelekea huku kibla huku anachukua. Sasa mwanadamu anajifanya ana akili kali kumwambia Mwenyezi Mungu usiniue, nataka kutoa sadaka kwa sababu haina sharti nyingi. Mungu ambaye usinichanie wewe. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajal. Mwenyezi Mungu amcheleweshi mtu ukifika wakati wake. Anakataa dua ya kwanza hiyo. Hiyo dua hata ukiwa nani, wakati ukifika khalas. Maana ingekuwa kuongezewa muda, angeongezewa Mtume Muhammad, si ndio kipenzi? Angeongezewa akamwambia hai bwana. Ibrahimu aliomba kabisa, akamwambia Israeli, bwana, akamwambia huyu jamaa vipi? Vipi Khalili anamuua Khalili wake? Mimi si ndo Khalili wake, mbona anataka kuniua? Mungu akamwambia kwa polite language, rafiki anataka kukutana na rafiki yake. Hai, wewe ukishaambiwa unataka kukutana na rafiki yako utakataa. Lakini Ibrahim pale aligoma kufa. Sasa mtume kafa, Saidina Ibrahim amekufa, Walidi Alhadi nani? Si lolote si chochote, hakuna kukubaliwa. Sehemu ya pili, watu wanaomba tena akhera warudi huku. Mungu anasema neno moja tu, awalam nuammirkum, piga hesabu hapo sasa. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhiru fadhuku wa ma lidhalimina min nasir. Aya inasema hivyo. We Mungu turudishe, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ili tukafanye mazuri ambayo hatukuwa tukiyafanya pale mwanzo. Mungu anasema la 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 la, awalam nuammirkum, kwani hatujakupeni muda, dakika, sekunde na masiku na miaka, ma muda ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, anaweza kukumbuka mwenye kukumbuka. Na isitoshe wajaakumun nadhiru, na mitume ikakujieni na maustadhi na maimamu na mashehe. Fadhuku, kuleni kibano, wa mali dhalimina min nasir, watu waliojidhulumu nafsi zao hawana kunusuriwa huku. Mwenyezi Mungu atukinge na hao. Kwa hizo hizi ndio sehemu mbili hizi Mungu akubali dua, na dua yenyewe yote inahusu jambo hili moja la mtu kutaka aongezewe muda. Hakuna kuongezewa muda.
Hii ni Mtoro TV.